Mambo mkali mzima za kupendeza.
Fresh mzima. Na uzuri unachangia, asante sana.
Hebu tuambie leo hii vazi mbunifu nani?
Yes, ubunifu hapa juu kuna mwanangu anaitwa Medi, lakini kuanzia huko Mungu tu mwenyewe anajua.
Ilikuwaje ukafikiria kuvaa hivi?
Dada nafikiri mara niende, unajua watu wengi mtu anaweza akafanya mistake ukatamani mistake ni izibe vipi? Ushaelewa eh? Mvua. Tuishie tu hapo.
Imekugharimu shilingi ngapi juu mpaka chini?
No, hii koti 200,000 kikawaida. Viatu laki, pensi 2500, gloves hizi nimechukua makabili nini? Monchwari. Kwa hiyo kama 300,000 na sio hivyo.
Okay, unazungumzaje siku ya leo ya uzinduzi wa filamu?
Siku ya leo ni siku mzuri sana mama. Siku ya leo ni siku mzuri, siku fulani ambayo yani siku fulani ambayo yani ni mzuri kwa sababu mama, unajua kwanza vile ninavyozungumza naye nafurahi kwa sababu najua na mama. Kwa hiyo ni siku fulani amazing, anaweza kuelezeka. Yeah.
Uzinduzi wa filamu unadhani unaleta mapinduzi gani katika tasnia ya filamu?
Unaleta mapinduzi kwa maana kwanza inaita chachu. Kajala atasema haya, yani Aunty ikafanya hivi na mimi ngoja nifanye. Maana kwa wakifanya kama wakati wa uchaguzi wa kwa kampeni manake. Chadema wamefanya hiki, kumbe hamnajui CCM sasa. Kumbe hamnajui, ngoja CCM nao wameingia. Kumbe na wajui uzalendo sijui. Kwa hiyo inaita chachu, maendeleo, mafanikio na kutashika siku za Bongo Movie hiyo.
Una mpango na kufanya kitu kama hichi labda?
Mimi napanga kufanya vitu vingi. Nina mpango hata kumiliki hapa yote Mlimani City. Ninaweza, yani nina mpango, kwa hiyo nina mipango mingi. Kuhusu zima la kutengeneza movie nina mpango huo, lakini bado sana mama, bado. Sasa kufanya kwa sababu tu mtu fulani kafanya, unajua. Leo tunasikia Aunty kazindua, basi utasikia kesho, kesho kutwa na mwingine anafanya. Isiwe hivyo. Yaani fanya kutokana umejipanga kufanya ndio unafanya kitu kizuri. Lakini ukifanya tu kwa sababu Aunty ikafanya, you are going to fail dada.
Sasa hivi wasanii wa vichekesho mmekuwa wengi hasa ambao mnatumia mitandao. Hiyo inakupa changamoto gani?
No, mimi hanipi changamoto kwa sababu ya zikuwa unaona hata wanawake wenyewe mko wengi. Wanawake mko wengi sana, lakini mbona mzuri kuliko wengine? Umeona? Kwa hiyo I am better, I am different to them. Mimi I am comedian, lakini mimi tofauti na makomedian wengine wote ambao wanatoka Instagram sijui gani, tofauti nao kwa sababu mimi kwanza jina langu tu inasababisha, jina langu ni jibu tosha kuambia kwamba mimi ni mkali wao. Yaani wote wanaofanya mimi ni mkali wenu. I am mkali wenu.